Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu popote pale ulipo duniani. Mimi ni Yohana Gervasi. Katika ibada ya Jumapili ya leo Agosti 6 mwaka 2017, ibada ya kupokea uweza wa kuweza kuponya watu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa mara ya pili Mungu ametenda muujiza, mwanamke mwingine ajifungua akiwa katika ibada takatifu ya Jumapili ya leo Agosti 6 mwaka wa 2017. Baada ya mwanamama huyo kujifungua, hiki ndicho ambacho amekisema mumewe baada ya kuwa na bashasha na tabasamu la huba kwa kumpata mtoto mwenye neema kubwa ambaye amezaliwa katika ibada takatifu, ibada ya kupewa mamlaka ya uponyaji.
Jina naitwa Isaya Abubakari, mimi ni mwenyeji wa Nyakato, nimezaliwa Geita. Namshukuru Mungu tulipotoka nyumbani salama, mimi na mke wangu. Pia tumefika mahali hapa kanisani, akawa amejihisi kama vile hali ya kujifungua, akawa amewekwa kwenye ofisi. Kwa ofisi ya baba yetu Mfalme Zumaridi. Amefika kwenye ofisi akawa amekaa pale akasubiri kwa ajili ya kujifungua. Amekaa muda huu, amekaa, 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 nafikiri muda huu hapa ndio akajifungua mke wangu mtoto wa kiume. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru Zumaridi kwa neema aliyonipatia siku ya leo. Ni siku takatifu kwetu sisi. Nafikiri walio wengi wanafahamu kwamba tarehe 6 ilikuwa ni siku ya kupokea mamlaka, maana baba alikwenda kujiandaa na nafurahi mwenyewe na roho yangu kwamba mke wangu kajifungua katika siku njema, katika siku nzuri, siku ambayo ilikuwa imesubiriwa na kila mtu. Huyu mimi ni mtoto wangu wa kwanza na mke wangu nafikiri ni nzao ya kwanza. Ukimtazama hapo unaona ni binti, ukimtazama yeye mwenyewe bado ni binti mdogo, mimi mwenyewe ni kijana mdogo. Wote tumebahatika kufungishwa ndoa na Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Mtoto huyu ni wa kwanza niliyempata. Kipindi mke wangu yuko na mimba, nilikuwa na wazo ndani ya roho yangu na kusema, Baba, naomba mjalie mke wangu, mtoto wangu aje azaliwe katika aje azaliwe awe mtumishi wako Baba. Nitamkabidhi mikononi mwako ndani akiwa na miaka 5, lakini sasa hivi kazaliwa katika siku ambayo siku ya kuja kukabidhiwa sisi mamlaka. Naona Mungu atakuwa amejibu maombi yangu, kwa maana kazaa katika siku ambayo sisi kazaliwa mtoto katika siku ambayo sisi tunataka tupate uponyaji, tupate mamlaka ya kuponya. Na mimi nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hili jambo ambalo yeye leo hii kaamua kujibu, kuonyesha kuwa maombi nilikuwa nikiomba ni sahihi, kajibu jinsi ilivyokuwa katika siku hii ambayo ni siku ya maajabu, siku ambayo sisi wazaliwa wa kwanza wa Mfalme Zumaridi tunapokea mamlaka ya kuponya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Zumaridi sana, namshukuru Mfalme Zumaridi sana. Sina cha kumpa na namshukuru zaidi ya kumtolea roho yangu mimi, naomba anitumie kama chombo cha kwenda kutumia kwenda kufungua baadhi ya roho zilizoko nje ili nitangaze injili yake.
Sana ubarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi, endelea kuitazama ZumaridiNews TV.
Ni Mungu wewe.